If he is lucky to become governor, he'll have to handle it.
As thousands of grade 10 students across the country report to senior secondary schools, some learners in Bonchari constituency, Kisii County, are still at home despite the president's directive that all students should join school, even if they lack school fees or other requirements such as uniforms. One student is John Kiondi, a top-performing pupil from Suneka Primary School who was admitted to Nyamache Boys High School. More than 2 weeks after the reporting date, Kiondi is yet to join the school due to lack of school fees, uniform, shopping items, and transport money. Speaking at his home village in Bomorenda Ward, Bonchari constituency, Kiondi appealed to well-wishers for support, saying he's eager to begin school.
Toa shule ya Nyamache Boys. Tera PV but sina tera PV, sina fedha yoyote.
Sasa kwa huyu kijana hana chochote cha kwenda shule mpaka wakati huu. Hata nimejaribu kuuliza marafiki na nini, naona sitafaulu kumpeleka shuleni. Naomba kama ikiwezekana, serikali yetu ya Mheshimiwa Ruto kama itaangalia watoto kama hao watoke nje, sije waache kuwa viongozi wa kesho.
Niliitwa katika shule ya msingi ya Nyamatutu Bokita Secondary School kwa sababu si mimi nilifanya sikuenda shule, wazazi wangu hawajiwezi.
Na mtoto yangu alikaa hapa nje kwa sababu siwezi. Sasa nataka munisaidie mtoto wangu aende shule asome.